Tunawakaribisha na tutawakarimu kama wageni wetu, tutawalipizia kwa mabaya waliotufanyia. Wewe wawe na cha kujifunza. Tanzania ni nchi ya amani na tutailinda amani yetu kwa gharama yoyote. Tukutane KMC Complex. Hatutawalipizia kama wageni wetu, hatutawalipizia. Amesema hawatalipiza. Sawa Rosemary, nashukuru kwa ujumbe wako. Imeandikwa mwambia Miss Dakota arudi nyumbani kumenoga Tabora United. Naitwa Ali Lambo nyuki ya kumbatiwi. Ali Lambo naambia Dakota arudi nyumbani kumekucha, yani Tabora. Sawa eh? Haya, Ibra Kapu la Magoya anasema asalamu alaikum bin Zuberi, unajua tempo ya mechi, lakini pia labda mashabiki wamekuwa na kejeli kwa Mazembe. Yote kwa yote, siunganyi na fujo zinazotokea kwenye mchezo. Pia tukiwa away tupunguze kamdomo. NB poleni wananchi. Sasa si bora usingeandika tu. Ali Mbena wa Kimara, poleni sana watani zetu kwa unyama mliofanyiwa, daima mbele nyuma mwiko. Mazembe wale tano, fujo tuwaachie wao. Tanzania sisi ni wavumilivu sana, tuendelee na uvumilivu. Ali Shemdoe. Ehe, haya, okay, sawa Rosemary. Ehe, na huku kuna ujumbe sawa, nimeusoma, na huku kuna message nne. Abu Bakar Hassan Seif ameandika Riami kakeza mpira nyamaume miaka ya 77, 78, 79, celebrity ni waite nyie mashujaa, keep it up. Sawa eh? Aya, Bin Zuberi, Simba hii ya jana umeionaje? Yule jamaa kama Messi huyu MS77. Frank Kasi amesema haya bwana, haya imekusoma Frank Kasi lakini ameandika toa kiponzo Yanga msilipe ubaya kwa ubaya. Watakuja Hamisi toka Kibaha. Super Danger anasema Super D boxer mstaafu huyu Wachanika anasema Masantura Super D video live show leo tena, hakuna kulala, menyu imekamilika. Haya, bima celebrity muwe nazo. Haya, Busefu anasema uwe celebrity muwe na bima. Ujumbe wa Abubakar Hassan Sefu anasema muwe na bimwa. Haya, huyu rafiki yake Rashid Kejo huyu. Hamisi Sudi Machupa. Sawa. Ehe. Okay. Sawa, hapa zimeisha. Naangalia na hapa. Hapa Yanga msilipe ubaya kwa ubaya, lipeni ubaya kwa wema. Huyu anaitwa Kiponzo Figo. Romani Mlanda wa Kigamboni anasema kaka Mahmud. Sawa, nimeisoma na nafikiri nimezisoma zote. Na huku pia waga zinaingia na kwenyewe message huku. Make Kagera great again, ijuka imuka. Haya, sawa. Mtazamaji, huo ujumbe unanipeleka moja kwa moja kuwatambulisha kwako Rashid Kejo na Crescence Kunambi. Leo ndo tutakuwa nao katika awamu hii ya mwisho. Mwenzetu na Songeli Kilinga naye amepata dharura kama ilivyokuwa kwa mgeni wa kwanza, basi tunakamilisha na hawa jamaa wawili Kunambi na Kejo. Hapa mzani umebalance hapa. Habari zenu?
Salama kabisa.
Sawa. Umesikia Kejo, umewasikia Yanga Celebrity?
Nimewasikia.
Hoja yao ya mwisho yani baada ya malalamiko, baada ya kuelezea kilichotokea, malalamiko yao na yote, lakini wameomba na mashabiki wakiwa wanasafiri nje, basi diplomasia ziwazingatie na wao katika masuala ya usalama wao. Wewe unasemaje?
Nadhani ni jambo muhimu kwa sababu Mtanzania anaposafiri anaiwakilisha timu, anaenda kuwa kama balozi wa timu, si kwa mashabiki wa Yanga tu, Kuna mashabiki wa national team, kuna mashabiki wa Simba huwa wanasafiri katika mashindano ya kimataifa.
Hata Azam pia.
Hata Azam wanaenda na mashabiki. Ni wajibu wa nchi husika kulinda usalama wa raia wake popote walipo. Kwa hiyo kama hili lililotokea nadhani ni jambo la kusikitisha, lakini wanasema ni kuna funzo ndani yake. Ni jambo zuri sasa kuanzia sasa serikali na vyombo vyote vinavyohusika hasa katika masuala ya kiprotokali kama ulivyosema, kuhakikisha kwamba sasa Watanzania wanapotoka nje kwa shughuli kama hizo na nyinginezo, usalama wao ulindwe, kwa sababu usalama ni jambo muhimu zaidi.
Wazingatiwe. Sawa sawa. Una mawazo tofauti na hayo Bwana Kunambi?
Ameongea sahihi, ameongea kitu cha msingi sana, lakini kikubwa zaidi pia unaweza kushangaa kati ya mahusiano ya hizi nchi mbili, DRC na Congo, wanawezaje sisi kutufanyia vile hata katika DRC na Tanzania, hata katika ule binadamu wa kawaida.
DRC na Tanzania.
Lakini TP Mazembe ni timu kubwa sana Afrika, ina mataji matano. Kutoka Hilali wanafuata wao kwa mataji mengi ya Afrika. Ulikuwa unatarajia wawe na ukomavu, wawe na sportsmanship, viongozi wao na kila kitu. Unajua kuna mara nyingine ikitokea hali ya sintofahamu, viongozi anaweza hata akasimama wakaonyesha bwana, yani matokeo tu ya uwanjani, lakini hawako hivyo,
Naijua Kongo.
wanaishi kama timu ndogo.
Naijua Kongo na mimi alishawahi kulikuta kule. Wamezungumza hapa, lakini kama utakumbuka kuna mwaka Simba aliwakuta kama haya, na mmoja wa Yanga alikuwa ni mwanahabari mwenzetu wa kike.
Disimotema.
Alifanya mambo huwezi kuyazungumza hapa. Kipindi kile bado mitandao haijashika kasi. Lakini kama ingeshika kasi tunge, usijui umeelewa.
Mimi nakumbuka.
Sawa. Bwana, jana Simba wametoa barua ya wazi ya onyo kwa wapinzani katika NBC Premier League. Yoyote na wote wanaojidanganya wanataka ubingwa baada ya kuichabanga, Hiyo kuichabanga, si unajua bwana hiyo, kuichabanga magoli matano kama mawili. Matano mtu kachabangwa Kejo,
Kabisa.
Akisema kuichabanga 2-1, 2-0, yani unachabangwa yani, Kuchabanga maana yake nini kwa nyinyi wenye kujua Kiswahili kwa undani? Kejo.
Kuchabanga manake ni kuchapa kwa hali ya juu, kichapo kile unamchabanga mtu au unachanganya.
Kama anavyochapaga yule nani yule Rwamba Ngoma ile. Haya bwana. 5-2 away. Zingatia hilo. Sawa eh? Mechi ilikuwaje wewe ulivyoitazama? Kagera Sugar wako nyumbani, Simba wako away. Kejo. Mbona mtupia?
Nilijua ni mtaalamu nasi.
Kunambi atafika wakati wake ataongea tu.
Sawa. Kwanza kuna msemo ambao huwa naamini niliwahi kusikia nadhani kwa Edo au kwa nani ambao naukubali. Simba na Yanga hazina home and away. Kokote zinapokuwepo ni kama ziko nyumbani kwa sababu zinakuwa na mashabiki wengi kuliko hata wa timu mwenyeji. Kwa mfano jana Simba walikuwa wengi zaidi katika uwanja wa Kaitaba kuliko hata Kagera. Kwa hiyo wao walikuwa ni kama wako nyumbani zaidi. Lakini ukiangalia ile mechi kuna kipindi hapa nyuma mwanzo wa ligi tulikuwa tunazungumza kwamba Simba inajitafuta. Nadhani Simba sasa imejipata.
Imejipata.
Imejipata. Ni rahisi hata kwa shabiki kuanza kutabiri kikosi cha kwanza na hata kutabiri bench. Wakati ule ilikuwa sio rahisi. Kwa sababu ilikuwa ni timu kama imeundwa upya, ilikuwa bado hata patterns za wachezaji huwezi kujua nani akikaa na nani atafanya nini. Na kama alivyosema kocha Fadlu kwamba yeye hana first 11. Na ukiangalia sasa hivi hata baadhi ya wachezaji ambao hutarajii kwamba wangekuwa wanakuwa substituted wanafanywa hivyo. Nahodha Mohamed Hussein sasa hivi anapambania namba na Numa. Unaona namba 12 nani huyu Baba Esther. Naye sasa hivi hachezi dakika 90 kama tulivyokuwa tumezoea, ingawa sasa hivi ameimprove sana. Yeye na Mohamed Hussein sasa hivi unaweza ukasema ni kama mvinyo wa zamani ambao unazidi kupata makali. Jana wameshirikiana, wametengeneza goli. Mabeki wa kulia na kushoto wamefunga. Wametengeneza, mmoja ameassist, mmoja amefunga. Kwa hiyo Simba imejipata. Inajua inachokifanya uwanjani sasa hivi. Na ukiangalia ni kama imeanza kutengeneza, ina magoli 29. Sasa hivi ndio timu inayoongoza kwa kuwa na magoli mengi. Yanga ina 19. Kwa hiyo imeachwa. Msimu uliopita kama hivi ilikuwa ni nafasi ya Yanga.
Ilikuwa ina nafasi kubwa zaidi ya kupata magoli mengi kuliko Yanga. Kwa hiyo tunachoweza kusema ni kwamba Simba ina nafasi nzuri. Katika mchezo wa jana Simba iliuanza kwa tempo ya hali ya juu, ilifanya mashambulizi na iliwasababisha hata Kagera kucheza Simba inavyotaka, sio Kagera inavyotaka. Na ndio hapo swala la nani alikuwa mwenyeji linapojitokeza. Na baada ya kupata yale magoli mawili ilipumua kidogo. Kagera tunawaona wakaanza kucheza. Kocha
Melis
Melis Medo.
Melis Medo ana kazi ya ziada. Timu yake ilikuwa inacheza vizuri sana katikati, midfield pa superb, lakini kwenye umaliziaji unaona kabisa kwamba wachezaji walikuwa wamechoka. Na katika backline Simba ilikuwa inapiga spidi ya nguvu sana inapofika kwenye eneo la mwisho, kiasi kwamba unaangalia mchezaji kama David Luhende ambaye ni mchezaji mzoefu na nini, anakimbizwa mpaka unaona kabisa kwamba uwezo umeshindikana, yani ameshindwa, sio kwamba hataki au hana, yani ameshindwa. Kwa hiyo Simba ilionyesha uwezo wa hali ya juu. Na katika kipindi cha pili baada ya kuingia huyu kijana Ladack Chasambi, nilikuwa namsifu sana Chasambi hata alipokuwa Mtibwa. Mtibwa ilikuwa mabegani mwake, na naamini angeendelea kubaki Mtibwa. Sijui kushuka inawezekana, lakini Chasambi alikuwa na mchango mkubwa sana alivyokuwa Mtibwa, na ameonyesha uwezo mkubwa sana hata baada ya kuwa Simba. Hapati nafasi ya mara kwa mara, lakini kila anapoingia, wewe mchunguze Chasambi, amekuwa ana performance ambayo iko juu, na kwa umri wake na kwa nafasi anayocheza, na hakika baada ya miaka miwili mitatu yatakuwa ni majina makubwa sana katika soka Tanzania.
Soka ya Tanzania. Yeah, sawa. Na mimi nikuongezee tu kwamba ile siku za mwisho za uhai wa Mtibwa katika ligi kuu, bahati nzuri sana Boss Philip alikuwa ananipeleka Manungu. So moja kati vitu ambavyo vilikuwa vinatajwa kama kilio ama sababu za timu kuporomoka ni dirisha dogo walilitumia vibaya. Walimrelease Chasambi na ule Mateo Anton by then alikuwa anaongoza kuwafungia magoli. Kwa yani timu ilipoteza nguvu kubwa sana.
Kabisa.
Alafu wakaja wakaongeza wachezaji ambao useless.
Hawakuleta mchango kwa timu.
Umeshanyelewa eh?
Yeah.
Zimetajwa sababu kwamba Chasambi na yule mtu ambaye aliwezesha uhamisho wake walimlaani sana watu wa Mtibwa.
Kabisa.
Sawa. Kunambi, na wewe kwa jicho lako mechi ya jana umeitazama vizuri sana, Simba inachomoza na ushindi huo mnono magoli 5-2. Pamoja na jinsi ulivyoiona mechi, lakini niambie, Elie Mpanzu amecheza mechi yake ya kwanza jana Simba katika Frank. Pamoja na ulivyoiona mechi, lakini vipi kuhusu Mpanzu?
Of course ana kitu, involvement yake ilikuwa kubwa. Alikuwa kila sehemu, kushoto, kulia, katika kutengeneza mipango, speed yake nzuri, na ni direct player. Kwamba sio mtu ambaye ana twist and turning nyingi, ni mtu ambaye ana focus kwenda kwenye box, ana focus kwenda mbele zaidi kushambulia. Kwa hiyo nafikiri kadri muda unavyozidi kwenda mbele, akiendelea kuingia kwenye mifumo, na huyu mtoto Chasambi na Kibu Dennis kule mbele, Simba anaweza akawa kitu kingine sana. Wanaweza akafunga magoli ya kutosha.
Sawa.
Lakini kitu ambacho mimi nimekiona kwenye mchezo wa jana, kwanza na wasifu Simba.
Ndio.
Lazima umsifie mshindi. Mshindi anabeba maksi zake no matter what. Lakini nilichoona kwamba Simba alifanya assignment vizuri sana dhidi ya Kagera Sugar ambao wamekuwa wakisumbua sana kwenye uwanja wa Kaitaba. Lakini Kagera kama hawakufanya assignment zao vizuri kuhusiana na Simba au kuiheshimu Simba.
Waliingia ingia
Waliingia tu wanacheza, hawakuwa compact.
kichwa kichwa.
Hawakuwa compact. Unapocheza na timu kubwa kama Simba lazima uiheshimu kidogo. Hata timu mnafungwa lakini unaona hapa kuna ushindani ambao tunatoa. Lakini sasa wanacheza na timu kama wanacheza na Mashujaa au wanacheza na timu ambao wanalingana sana kiuwezo.
Ndio.
Wakati Simba ni timu kubwa. Hiyo ilisababisha waache mashimo mengi na Simba kuwaadhibu. Lakini katika upande mwingine naona hichi kitu sasa kwa upande wa Simba kinakuwa kama tabia pia. Simba backline yao bado inaendelea kufanya makosa.
Makosa ya kawaida.
Makosa ya kawaida ambayo yanasababisha magoli. Hata kocha wao wamelalamikia kwamba Ile mechi walistahili kupata clean sheet, lakini kuna namna mabeki wao sijui wanajiamini kupita kiasi au wanapoteza concentration kwa wakati fulani. Wameruhusu magoli ambayo kwa namna ya mechi ilivyochezwa hawakupaswa kuyaruhusu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi naona kwamba Kagera hawakufanya assignment yao vizuri kuikabili Simba. Simba wamefanya assignment yao vizuri kuikabili Kagera.
Okay. Tumemwongelea Mpanzu. Wakati huo huo kuna maoni tofauti juu ya Mutale.
Mutale ni mtu, ni tactical player. Ni mchezaji wa mbinu zaidi ambaye anasadifu sana mfumo wa Fadlu. Fadlu anapenda sana high pressing. Kukaba kuanzia juu. Unaona? Anapenda sana wachezaji wenye spidi. Anaweza asiwe na maarifa mengi sana, lakini ni aina ya wachezaji kama unavyomuona Kibu Dennis, uwepo wake unasababisha wale technically gifted player wenye maarifa wafanye kazi zao kwa usahihi sana.
Kwa hivyo wanaotaka Mutale aruhusiwe dirisha dogo, unawaambiaje?
Kama atapatikana mchezaji ambaye ana vyote, yuko tactically smart, na ana maarifa, anaweza akaondoka Mutale. Lakini
Nani mwingine mwenye sifa kama za Mutale pale Simba kwa sasa katika waliopo, ukiondoa Kibu?
Mwenye sifa kama za Mutale huyu nani ana sifa kama za Mutale huyu Chasambi. Hii Chasambi ana maarifa kuliko Mutale. Unajua Chasambi ni mzuri hata timu ikiwa haina mpira. Anakaba, anajua kutunza mali, ana spidi, ana vision, ana maarifa timu ikiwa na mpira na timu ikiwa haina mpira unamuona huyu Chasambi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni chipukizi, lakini ndani ya muda mfupi ujao atakuwa mchezaji ambaye ni complete player.
Sawa sawa. Kejo, namba ya magoli ya Simba kwenye goal difference Yanga ana 13, Simba ana 24 goal difference, almost double. Wanawazidi mabingwa watetezi. Hizi ndio sifa za timu ambayo inaenda kutoa ubingwa mwisho wa msimu. Au?
Na ndilo lilojitokeza hata msimu uliopita kwa Yanga. Kuna wakati tulikuwa tunaona mchezaji mmoja tu wa Yanga alikuwa na magoli mengi kuliko yote aliyofungwa na Simba. Sasa hivi kinachoonekana kwa Simba ndo kama ambacho kilikuwa kimeonekana kwa Yanga katika msimu uliopita. Na kwa kuongezea kidogo kwa Mpanzu, jana kuna matukio mawili alihusika makubwa. Alisababisha kadi ya njano kwa mchezaji wa Kagera, lakini alimsumbua Chalamanda, na isingekuwa ni ushujaa wake jana Mpanzu angeanza kucheza na angeanza na goli. Kwa hiyo sio mchezaji wa kubabaisha.
Sawa sawa.
Ameonyesha kwamba ana uwezo na anaweza kufanya kitu. Lakini pia uwezo wa Simba kufunga umekuwa mkubwa sana. Sasa hivi ndio timu ambayo imefunga magoli mengi katika mechi moja kuliko timu nyingine zote. Ilimfunga Fountain Gate 4 na jana imemfunga Kagera 5. Ushindi mkubwa wa Yanga nadhani ni wajuzi wa 3-2.
Walimfunga Pamba pia 3.
Waliwahi kumfunga Pamba 3, hawajafikisha 4.
Tano, tatu, tano,
Tatu Pamba walimfunga.
3.
Pamba 3, 5 bwana.
3.
5.
3.
Hebu ni confirm hapo.
Ya, kwa hiyo
Michael mwenyewe yuko busy huko.
Yanga sasa hivi kidogo na yenyewe inaanza kuanza kuzinduka. Bahati nzuri ushindani utakuwa mzuri kwa sababu wakati Yanga inaanza kuzinduka, tunaiona Azam na yenyewe imezinduka, tunaiona Singida Big Star na yenyewe inapambana, tunaiona Tabora na yenyewe inakuja. Kwa hiyo msimu huu ni tofauti na msimu uliopita. Timu zimejipanga na kuna ushindani mkubwa sana wa kutoa ubingwa. Hata mpaka sasa hivi hakuna timu inaweza ikajihakikishia kwamba itachukua ubingwa.
4-0.
Ilikuwa 4-4.
Ilikuwa 4-0.
Yeah. Hakuna timu ambayo inaweza ikajihakikishia kwamba itakuwa na ina uhakika wa asilimia hata 60 ya kupata ubingwa.
Sawa sawa.
Kinachofanyika sasa hivi ni kwamba mnapishana juu pale, wanapishana kileleni, ila mtaji wa magoli katika ligi ya aina hii ni muhimu sana, na Simba imeanza kutengeneza
Na hivi ndivyo Simba ambavyo inarudi.
mtaji wa magoli kwa sababu watu wengi wanashinda. Kwa hiyo pointi mnaweza mkalingana, tutakuja kwenye magoli.
Sawa bwana, tufunike chungu kiendelee kutokota. Ikiiva tutaangalia.
Sawa eh?
Sawa sawa.
Tunaipua maharage au njugu? Sawa. Kunambi, goalkeeper ni mtaji mkubwa sana wa ushindi wa mwisho wa msimu, ushindi wa jumla ambao ndio ubingwa. Musa Kamara ni mlinda mlango mzuri, lakini amekuwa wakati mwingine anafunga magoli ambayo inabidi ukune kichwa. Kuna wakati kuna kiongozi mmoja alitaka aende Conakry akajiridhishe. Unasemaje kuhusu Musa Kamara? Alikuwa anaondoka na clean sheet jana, lakini katika maajabu ya wengi aliruhusu magoli mawili mwishoni mwa mchezo.
Of course, lakini magoli ya jana hawezi kusema kama ni ya Musa Kamara zaidi, ila ni ya timu nzima, hasa sehemu yao ya ulinzi.
Na huko ndiko ambako Diarra ameichukulia point kwenye eneo hilo.
Sehemu yao ya ulinzi.
Yani unajua unaposema ya kuwa sijui ya ulinzi, yani kuna wakati lazima wafanye mabeki waamini yes I am the goalkeeper. Yani lazima wafanye mabeki wakiwa wanatembea waseme kipa tunaye. Sijui umeelewa.
Yes.
Lazima yani kuna wakati lazima utofautishe wewe kipa namba moja ulioaminiwa na kipa ambaye yupo kwenye benchi. Otherwise basi angeweza kuwepo kipa yoyote. Ndio maana sasa hivi Yanga wanajua kama Diarra hayuko fit, anataka kipa mwingine.
Kwa mfano sasa kwa magoli ambayo yamefungwa jana, mimi sioni kabisa kama hili ni goli la Musa Kamara. Mimi naona ni magoli ya wale
Naona kuna sehemu kidogo hatujaelewana. Nakubali. Unaweza kusema sio ya Musa Kamara. Hilo ndio eneo ambalo Djigui Diarra amejijengea umaarufu kwamba kuna wakati unaona kabisa Mwamnyeto kakosea, Baka amekosea, ama defense imekosea. Sasa yeye anatoka Diarra anasema mimi nimetoka Mali kuja hapa kufanya kazi.
Yes, nimekuelewa. Huwa anafanya hizo saves pia. Kwa mfano kuna saves moja alifanya kwenye mechi ile na Al Ahli Tripoli. Haikuwa ya kawaida. Huwa anafanya hizo nyingi, lakini katika hali ya kawaida one against one au kitokea mara nyingine makosa ambayo mshambuliaji wa timu pinzani anaweza kuyatumia akiwa makini kuyatumia, kipa mara nyingine hana uwezo, hana kitu cha kufanya. Lakini kuhusiana na saves, Musa Kamara kashafanya nyingi, hadi wanamuita Spider-Man.
Labda katika hilo kuna nakumbuka niliwahi kufanya mahojiano nikiwa Dimba na mchezaji mmoja, mshambuliaji mmoja maarufu, akawa anamlalamikia Joseph Katuba. Nadhani mnamkumbuka, alidakia Yanga sigara. Alisema wakati huo Katuba alikuwa anasifiwa sana, kipa mzuri. Yeye akawa anasema pale hamna kipa. Yule kipa ana matatizo makubwa. Kaambia ana matatizo gani wakati anadaka na vizuri na nini? Akasema sifa ya goalkeeper ni moja, kuipanga beki na kuzungumza na mabeki. Kwa hiyo kama kipa hazungumzi na haipangi backline yake, yeye ndo anakuwa ndo kocha akiwa uwanjani. Nani anafanya nini, nani amezembea, kwa sababu yeye muda mwingi amekaa golini anaangalia. Kwa hiyo akiwa anafanya makosa, beki akiwa anafanya makosa anajua kabisa anticipation, wewe hamia pale, wewe sogea pale, wewe fanya hivi, anaipa kazi beki. Sasa akiwa ameshindwa kufanya communication, kama ameifanya communication yake vizuri, amewapanga vizuri, ina maana eneo lililobaki linakuwa ni la kwake.
Huyu kuna naambia Djigui Diarra, hizi tano hizi Yanga walipiga tano bila kama nne alafu 5-1-1 ya Simba. Si umenyelewa? Unafunga tano huku aruhusu goli. Anadaka paka dakika zile za refari za kuongeza 9. Ligi ya tena na chupa. Kuna mechi moja na JKT. Ishaonyesha dakika hivi ile ya hivi. Kaifuata kwenye kisambusa kadaka paka chini. Ameanguka nayo. Lazima uwe serious kazini. Na mimi namuunga mkono kiongozi atakwenda Conakry. Ya, ni kweli kwa sababu ule mpira ulivyoangalia alifanya vitu ambavyo havidhani na goalkeeper wa kiwango chake. For real. Sasa hakuwa na haja kwenda Conakry kwa haya yanayoendelea. Of course aliruhusu magoli mawili wakati kuna mtaji wa goli 5. Imagine yale magoli mawili angeruhusu dakika zile wakati hauna mtaji wa goli. Ungeongea hayo unayoongea hapo Kunambi. Anyway, leo ligi kuu ya NBC inaendelea Kejo pale KMC Complex, Yanga na Prisons.
Ni mechi ya Daudi na Goliati.
Daudi na Goliati.
Kwa sababu katika mechi nadhani kama 8 zilizopita Yanga amefunga 5, wamedraw 3 dhidi ya Prison. Na Prison katika hizo mechi hajawahi kuifunga Yanga. Lakini kama tunavyojua mpira umebadilika sasa hivi. Ni kweli Prison wako chini, hawana nafasi kubwa. Wanahitaji nao, kila mmoja huwa anajitutumua kwamba napocheza na Yanga au napocheza na Simba na Azam na mimi nionyeshe uwezo wangu. Kuna mawili, rescue team, kutangaza jina, Lakini mimi kama mchezaji nikishinda hapa naweza hizo hizo timu zikanichukua. Tumeshuhudia hayo. Wachezaji waliozisumbua sana hizi timu ndio wamechukuliwa na hizo hizo timu. Kwa hiyo inakuwa ni mechi ngumu kwa timu kama Yanga na Simba zinapocheza na timu hizi nyingine ambazo ni za chini, kwa sababu na wachezaji nao wanahitaji kwenda kwenye hizo hizo timu. Kwa hiyo wanataka waonyeshe kwamba tunaweza. Kwa hiyo tunaamini itakuwa ni mechi ngumu, lakini Yanga imepata somo kutoka kwa Simba jana. Hizo goal difference point, Azam wametoka kushinda, Big Star wametoka kushinda. Yanga inajua kabisa kwamba ikipoteza mechi moja ni kama imeshuka hatua tatu nyuma. Kwa hiyo haitakuwa ni mechi rahisi. Naamini Yanga hawezi wakaichukulia poa, yani kwamba tunaenda tu pale yani wakapanga matokeo nje ya uwanja. Wataenda kuyatafuta matokeo ndani ya uwanja, lakini kama anavyosema haitakuwa kupata matokeo kirahisi kama ambavyo watu wanadhani. Prince Dube gari limewaka, consistency yake tangu Lubumbashi mpaka mechi iliyopita alipopiga hat-trick, akiwa ndo nadhani ndo mechi ya kwanza ya hat-trick na ndo mchezaji pekee mwenye hat-trick, amepata ile morali. Unajua wakati mwingine unapokosa ile ari ya kufunga na ari ya kujiamini inatoka, ndio yanayomkuta Joshua Mutale. Ule uwezo wa kujiamini unapungua, lakini sasa hivi nadhani kwa Dube ari ya kujiamini imeongezeka, na hata Yanga sasa imerudi kwenye ile mentality ya kwamba tunaanza kushinda.
Sawa sawa.
Yeah.
Bin Zuberi, jana uliongea vizuri sana ukiwa na kinadua kuwa Simba wasingekuwa na kisingizio kutoshinda nyingi, ingawa walikupinga pinga. Simba kama walikusikia vile ikawa kweli. Uzito wa wachezaji ni tofauti mno. Tafadhali waambie na Yanga leo kuwa kisingizio wana quality players basi washinde. That really Salum Rupia, huyu ni mjumbe wa zamani wa kamati utendaji ya Yanga. Jana mimi nilisema kwamba kwanza mazingira yamebadilika, muda ushaenda sana, alafu mtu mwenyewe kashinde anajifanya anajua sheria sana kama vile Ahmed Arajiga. Umesikia? Yaani ile excuse ya mikoani sijui ya plant nini hakuna. Yaani kama anavyokeza KMC nyasi bandia na Kaitaba ni vile vile. Sijui umeelewa eh?
Yes.
Uwanja sasa hivi mgumu labda Sokoine. Sokoine ukipata result tofauti au Kirumba unaweza kukuelewa. Umeelewa? Lakini eti Ruangwa washinda kumfunga na Mungu mbovu goli nyingi kisa eti yuko kwake. Unamfunga hata 8. Yaani hivi viwanja vipi hivi ndio vinawachongea. Sasa mimi nilisema kwa hii Kagera ninavyoiona, Kagera wachezaji yani Kagera ni timu mbovu. Na kitakacho wanusuru kubaki ligi kuu ni dirisha. Ile siku Yanga anashinda goli 2 na Kagera Sugar, Dube yule angefunga magoli 5 peke yake, Mzize angefunga magoli 3 peke yake, na yule nani yule Aziza alikosa magoli mangapi? Yaani alikosa magoli ya kujishika kichwa, na ndio paka akaanza kusema wakaanza kwenda kuombewa baada ya mechi ile. Sio umeelewa? Ni kama leo Yanga na Prison. Prison ni timu mbovu. Yanga asitafute excuse yoyote leo na mprovoke Kunambi. Sawa eh? Yaani Yanga asitafute excuse. Yanga kwa deni hilo walioachwa na Simba mapointi na magoli kwanza kulikapa polepole ndo hapa. Hii si mechi ya kushinda kama 3-2. 3-2 ile ni mechi Yanga walilaumiana wao wenyewe kule. Kwanza magoli waliofunga ni machache kwa timu kama ile na jinsi ilivyocheza siku ile walikuwa wako open sana. Kipindi cha kwanza Yanga wanafunga kufunga magoli mengi against Mashujaa.
Na walivyofungwa
Lakini wakafunga vigoli viwili tu.
Na wakafungwa.
Umeona wakaruhusu wenyewe magoli. Prisons ni timu mbovu msimu huu. Yanga wanahitaji kufunga. Yaani wachezaji wale wajue uwezo wao na wa Prisons ni vitu viwili tofauti, na bado timu na majeruhi wengi. Nilijua tu timu na majeruhi wengi. Kuna mbiongea tayari kisha kuja Arajiga hapa.
Mimi nachoona ni na mtazamo tofauti. Na mtazamo tofauti kwa sababu gani? Unapocheza na hizi timu ambazo ziko katika zoni ya kushuka daraja, hali inakuwa tofauti na zenyewe huwa zinajitumua. Na katika misimu yote hiyo pamoja na rekodi zinaonyesha Yanga ameifunga mara nyingi Prisons, lakini ukiangalia namna ile mechi inavyochezwa unaona Prisons ni timu yenye determination kubwa sana zinapokutana hasa na Yanga na Simba. Inaweza kuwa timu dhaifu sana Prisons ikikutana na timu nyingine, lakini ikija kukutana na Yanga na Simba, hasa timu za Mbeya, sio Prisons, timu zote za Mbeya, zinapokutana na Yanga na Simba, udhaifu wao huwa wanauweka pembeni, wanacheza kwa determination kubwa, na mechi inayochezwa huwezi hata kuamini.
Not now.
Ken Gold juzi.
Msimu nakumbuka Yanga alipiga kama Prison. Atela kutana kwenye mashindano yote, alikutana kwenye FA, alipiga za kutosha.
Yanga anashinda.
Azam alipiga 7 Prison. 7 ngapi alifunga?
Anashinda, lakini ile spirit
Prisons wana kazi ya kufanya.
Spirit yao
Anyway, all in all, Bakari Mwalimu Jembe Ulaya anasema du, unaongea kwa uchungu.
Yaani Bakari wewe unakuzaga wakati mwingine inabidi mama Ngina anakudhibiti. Iko siku utakuja kulipua gesi huko nyumbani. Kanali Salum JWZ Kibaha anasema haya bwana, leo mmenipania na suti yangu. Bin Zuberi, habari ya studio, kocha wa Simba afanye marekebisho kwenye mabeki, wanapitika sana, wanampa wakati mgumu kipa. Kamala senior driver Isa Jumanne. Haya, sawa. Bin Zuberi, mwambie Kunambi awe mkweli. Jana tumeona mechi hivi Mutali alifanya hayo anayozungumza Kunambi. Haya, naona mna Bin Zuberi, karibu sana leo KMC Complex, njoo uone show za mfungaji bora wa msimu huu Dube Tostao Kilombero Moro. Haya, asante. Wewe mwenyewe uko Morogoro, nikaribisha KMC. Bin Zuberi, naitwa Rashidi Kimila wa Georges au Mazembe wakija na sisi tutawaonyesha, lazima tuwachape nje na ndani, na leo Dube tena. Haya, inshallah Mungu awashikie. Mimi nitasema nini tena? Maana sasa hivi Yanga ni ya kuombewa tu. Naombewa Yanga na wachezaji wenyewe. Bin Zuberi, kiukweli swala la fujo liangalie kwa umakini, litakuja kuleta shida huko mbeleni. Kuna kauli ngumu kama zilizosemwa hapo za tutawaua sio nzuri, michezo sio vita. Ni kweli. Asalamu alaikum Bin Zuberi, naitwa Mohamed Swedi wa Arusha, nawapa pole watani zangu kwa aliyowatokea. Sawa. Rosemary Kulwa, nimesoma ujumbe wako. Kigoma wanakisikia hicho kwa mbali. Huyo ndo Michael Kachinde bwana Arajiga. Ananiambia bwana muda umeyoma. Ajali, kuna message hapa. Sawa. Sawa. Kejo, muda umeyoma, sekunde 10, nafasi ya Serengeti Boys kwenda finali. Wanacheza na South Sudan. Wakienda finali tumepata tiketi ya AFCON nyingine under 17. 20 seconds.
Tunaamini watafanya vizuri kwa sababu wana determination na South Sudan mpira wake bado.
Tuwafunga South Sudan.
Mimi naamini kwenye kocha Agrey Morris. Na alipotoka na timu mpaka hivi sasa naamini atafanya vizuri.
Utakuwa mwaka wa kihistoria, AFCON under 17, AFCON under 20, AFCON wanawake, AFCON wanaume, AFCON beach soccer 5. Bwana Mungu ni mwema. Naitwa Mahmoud bin Zuberi, nilikuwa nawe tangu saa